Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Asante, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Niko hapa leo kuzungumzia kidogo kuhusu swala la usafiri kati ya kisiwa chetu na eneo la Nyamisati, ambapo kwa takriban wiki mbili na kidogo tumekuwa tukishuhudia changamoto kubwa iliyokuwa imetupata wananchi wa Mafia kutokana na vivuko vyetu viwili kuharibika kwa wakati mmoja. Kilianza kivuko cha MV Kilindoni ambacho kilipata hitilafu kubwa kwenye engine kikiwa kule upande wa Nyamisati, lakini wakati kivuko cha binafsi cha MV Captain One kinajaribu kurekebisha ratiba yake ili kuweza kunusuru hali ambayo ilikuwa imejitokeza, nacho kikaharibika na kinahitaji matengenezo makubwa. Kwa hali hiyo tukawa tumelazimika kutegemea kivuko cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambacho ni Songosongo. Kwa bahati mbaya kivuko cha Songosongo kilikuwa kinasimamiwa, kinaratibiwa uendeshaji wake na wenzetu wa mamlaka ya TEMESA. Sasa mfumo wake wa kutoa mafuta kwa ajili ya kukiendesha kile kivuko kidogo ulikuwa na changamoto, kwa sababu mafuta TEMESA walikuwa hawatoi moja kwa moja, na ilibidi tuwe tunaomba jeshi ndio linasaidia katika vipindi tofauti. Sasa jeshi nalo lina vipaumbele vyake, kwa hiyo kuna kipindi huwa tunapata muda ambapo kivuko kile kinakosa mafuta. Sasa wakati vivuko hivi viwili vimeharibika na MV Songosongo ikawa haina mafuta, kwa hiyo kulitokea adha kubwa. Kuna siku kadhaa wananchi walikuwa wamekwama kupande hasa kule wa Nyamisati. Manake taarifa zilikuwa hazikutolewa mapema, na hili ninaomba sana sasa, vyombo hivi vinavyotoa usafiri viwe vinatoa taarifa mapema pale ambapo kunajitokeza hitilafu zozote za kiufundi kwenye vyombo hivi. Kwa upande huu wa kwetu wa Mafia, watu wanaweza kupata mahali pa kulala, lakini inapojitokeza kwamba swala hili linatokea Nyamisati na mtu amesafiri kutoka Dar es Salaam, na wengi kama tunavyojua, anaweza kawa na nauli ya kurudia tu, ana watoto au ana wagonjwa, anakuwa hana tena msaada mwingine wowote pale. Kwa hiyo inaleta usumbufu mkubwa, na wakati mwingine hupelekea wasafiri hawa kutumia vyombo hivi ambavyo vimepigwa marufuku. Nasikia kuna watu hata wana sasa wameanzisha mchezo wa kuwapandisha watu kwenye hivi vingalawa vidogo, ngwada, si ngwada vinaitwa. Nitoe rai kwa vyombo vyote vinavyohusika na usimamizi wa usafiri wa maji kwa pande zote mbili kwamba vihakikishe kwamba taratibu na kanuni za usafiri wa maji zinasimamiwa ipasavyo, kwa sababu tumeshashuhudia majanga yakitokea. Kwa kweli hatuko tayari kushuhudia tena hayo majanga. Sasa wakati tatizo hilo linaendelea, ilibidi tufanye utaratibu wa kupata mafuta ya dharura kwa ajili ya kuendesha kivuko cha MV Songosongo. Mafuta haya ilibidi tuyapate kutoka sekta binafsi, na taratibu zikafanyika ili kupatikane uwezekano wa kuyarudisha hayo mafuta. Taratibu zinakamilishwa, kivuko hicho sasa kitasimamiwa na kamati iliyokuwa chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ili kamati hiyo ndio sasa itakuwa inaendesha hicho kivuko. Mafuta yamekwishapatikana ya kuanzia, na muda wowote kuanzia sasa kamati hiyo itaanza kukiendesha hicho kivuko cha jeshi. Lakini na furaha kuwajulisha kwamba kivuko chetu cha MV Kilindoni pia kimeanza kufanya kazi, lakini kuna dalili hiki kivuko kinahitaji matengenezo makubwa. Kwa hiyo nitoe tahadhari vile kwa wananchi, kwa wale ambao hawana ulazima mkubwa sana wa kusafiri, basi tutumie kipindi hiki kufanya shughuli nyingine za kujiletea uchumi wenyewe, kwa sababu usafiri huo bado haujaimarika vizuri. Ninatambua serikali imekwisha ingia mkataba na kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group DMG wa karibu bilioni 9.499 wa kujenga kivuko kipya. Kwa hiyo mkataba huo tayari umeshaingiwa na kivuko hicho tayari sasa hivi kiko kwenye hatua ya usanifu. Mimi nimewasiliana na wenzangu, mkandarasi ameshalipwa malipo ya awali ya bilioni 2.849. Kwa hiyo na nimeweza kuongea na wenzetu wa TEMESA kwamba tafadhali tunaomba ufanyike upembuzi yakinifu mzuri ili kujua aina stahiki ya chombo kinachotakiwa kutoa huduma kati ya hapa na Nyamisati. Muundo wa vyombo vingine unaweza kuwa ni kwa ajili ya safari fupi fupi, lakini safari ya hapa Inatumia muda mrefu, karibu masaa 4. Kwa hiyo kipatikane chombo ambacho kweli kinaweza kikawa bora kwa ajili ya kutoa huduma katika eneo hili. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, niliona nizungumzie hili kwamba tulipata changamoto ya usafiri hapa katikati, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba usafiri huo unaendelea kupatikana, ingawa kutakuwa na changamoto za hapa na pale, hasa kwenye kivuko chetu cha Kilindoni ambacho bado kinaonyesha kinahitaji matengenezo na uangalizi mzuri zaidi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma.